Tukianza na vyakula ambavyo vinashauriwa kutumia usiku kabla hujalala. Mfano wa vyakula hivyo ni kama vile samaki, mboga mboga, na vyakula hivi kiujumla ni kama vile ambavyo vinakuwa ni simple for digestion. Yaani nikiongelea hivyo ni kama vile vinavyochukua muda mfupi kumeng'enywa, vyenye mafuta mengi, vyenye sukari, vyakula vyenye kafeini nyingi. Na vyakula hivi mara nyingi kama tunavyojua au kitaalamu, kipindi cha usiku au usiku mtu akila anashauriwa akae masaa 2 kabla ya kulala. Na ukiangalia vyakula hivi, mfano vyakula vyenye mafuta mengi, vyakula vyenye kafeini na vyakula vizito vizito. Najua nikiongelea vyakula vizito vizito nadhani mnaelewa. Kuna mwingine usiku unakuta anakula, yani anashindilia ugali mkubwa sana, unakuta labda mayai ya kutosha. Sasa haishauriwi hivyo.
Kitaalamu sikuweza kupata usiku watakiwa chakula gani, sikuweza kuambiwa hivyo, na ndio maana nakula kulingana na mimi mwenyewe tu, na mradi nimekula ile siku imekata, kulingana na hali jinsi inavyokwenda ya maisha.
Kuhusu swala la chakula, chakula cha usiku, mimi nakula yani chakula ambacho nakuwa nimepanga familia wakiandae kwamba kwa bwana labda leo pikeni ugali au pikeni wali. Nakula, sio unakula tu mradi chakula. Umeona? Kwa hiyo ni lazima kitu ambacho kinakuwa umeandaa wewe mwenyewe, bwana pikeni kitu fulani au wenyewe na wenyewe wamependekeza kwamba kwa bwana sisi leo tunapika chakula fulani, bwana sawa kuleni, lakini mimi chakula sitokila, mimi nitakula chakula fulani. Umeona, ni kila unakula kitu roho ambacho inapenda. Ila endapo kama umezidiwa una njaa kali unakula chochote kwa sababu bwana njaa haina bamsa.
Yani hiyo inawezekana, ila isipokuwa kuna wakati vinapatikana, kuna wakati havipatikani. Kwa hiyo yani kitakachokuwa kimepatikana hapo nakula. Yeah.